Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikuwa anaangalia live. Kwa hiyo hisia mlizokuwa nazo nyinyi ndizo hisia ambazo alikuwa nazo yeye kama mzalendo namba moja wa nchi yetu. Kwa hiyo hapa naomba nimpigie simu tusikie neno kutoka kwake, tumsikilize, alafu mambo mengine yaendelee. Nimpigie, tusimpigie? Haya, tunampigia. Hebu seti. Salamu alaikum Mheshimiwa Rais.
Alaikum salaam.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kwanza naomba nijitambulishe, manake leo kwa furaha pengine hujanijua. Mimi kijana wako naitwa Mheshimiwa Tabia Mwita, Waziri wa Vijana na Michezo. Tuko na wananchi karibuni 10,000. Tulikuwa tunaangalia pambano letu la vijana wetu, wangependa kusikia neno kutoka kwako ili wakalale na furaha leo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, karibu, wananchi wanakusikiliza. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kujalia ushindi unakuja vijana. Furahi mno kwa matokeo haya, na hii inaonyesha kwamba nchi yetu kuna vipaji vikubwa na tutawaendeleza vijana hawa.
Sasa
Watatu ni washukuru tu wananchi wote waliotuunga mkono kwa kuja pamoja kuangalia pambano hili, na kwa kweli vijana wetu hawakutuangusha.
sasa
Sasa zile ahadi zetu tulizozitoa ziko pale pale, jumla ya pesa ndogo yaliyopatikana huko jana na huko tutatoa kama tulivyoahidi, lakini vile vile tutawapeleka Ikulu kwa ajili ya kuwapongeza
sasa sasa. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa ushirikiano wako, lakini tunakushukuru kwa kuhakikisha kwamba wewe ndiye uliohakikisha timu imesafiri, imekwenda na wananchi hapa wanakusikia. Nimewaambia kwamba wewe pesa zote ndiye uliyetoa kwa sababu ndio jukumu lako na umelibeba, na nimewahakikishia kwamba under 18 watakaposafiri kwenda Kenya pia utatoa fedha zote. Kwa hiyo naomba kidogo uhakikishie wananchi wasije wakaona nimewadanganya Mheshimiwa Rais.
wananchi wakiwa na wasiwasi hayo, kama tulivyokubaliana, tutaendelea kuvipa sapoti timu zetu zote ili waendelee kufanya vizuri, na kwa kweli hatujajuta kuwasaidia kwa sababu wametupa matokeo.
Sawa. Basi Mheshimiwa Rais, tukutakie jioni njema, tukutakie ushindi mwema, na inshallah tutaonana Ikulu kuja kudoa ubwabwa na timu yetu.